Yaani sasa hivi Sandra mwanangu ameota mapembe. Hili jiji kalivaa utafikiri kitu gani? Naye kwanza yuko wapi?
Kwa nini ufanye hivi? Kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini? Kwa nini Sandra? Umenifanya nizianze mbio ambazo hazitaisha kamwe.
Hebu kaniitie kwanza. Kanitie!
Mama, Sandra hayupo. Mimi na Sandra hapa katikati hatuko sawa kabisa.
Hamkuwa sawa. Hamkuwa sawa kivipi?
Mama, kama ulivyosema, Sandra amebadilika sana mama. Sandra amebadilika sana mama. Mama, Sandra sio yule unayemfahamu. Sandra amefikia hatua ya kunisaliti. Mama, Sandra amefikia hatua ya kuingiza mwanaume ndani kwangu. Nimemfumania mama Sandra live akiwa na mwanaume hapa ndani, akiwa na mwanaume wa ajabu ambaye sijapata kuona mama.
Baba, mpaka mnafumaniana tena eh? Makubwa. Mbona haya mambo kwangu mimi mageni? Ni Sandra huyu huyu nilomlea. Sandra huyu nilomlea kwa mikono yangu hii miwili baba. Nikafikia hatua mpaka baba. Ah, mwanangu. Sio Sandra huyu. Hawezi kufanya kitu kama hicho. Au baba ni huo uzungu wenu tena mwanangu, eh? Hapana baba. Hapana. Hata. Naye kwanza yuko wapi?
Sijui yuko wapi mama. Mama, Sandra baada ya kujua kuwa amefanya ushenzi, baada ya kujua amefanya ujinga aliofanya, ametoweka. Hayupo. Nimejitahidi sana kumtafuta kila kona mama. Sijamuona. Na hii imekuwa ni kawaida yake sasa. Kwa akifanya kosa huwa anatoweka.
Lakini baba, hivi kweli mwanangu na usomi wako wote huo uliokuwa nao baba, eh? Hivi unawezaje kuishi na mtoto wa mtu?
Ndani kwako. Alafu atoweke, eti useme nimemtafuta kote huko hujamuona. Umekaa tu ndani baba, umerelax kweli? Eh? Hivi baba, hayo ndo malezi ya kwenu mliolelewa? Hivyo ndo ulivyolelewa kwenu? Basi at least ungechukua hata simu ukanipigia ukanipa hizo taarifa. Na mwenyewe unadai kwamba umemtafuta sehemu zote hizo, umemkosa. Baba, umeshindwa kunipigia hata simu kuniambia kwamba mama kuna hiki na hiki na hiki. Eh? Au ndio huo uzungu wenu mwanangu mnoishi? Eti baba.
Kiukweli mimi kwa upande wangu nimekosea. Na kwa sasa mama, nilikuwa naomba unisamehe. Nisamehe sana mama. Mama, kiukweli mimi naomba unisamehe sana.
Ah, hapana. Umenikosea sana baba, umenikosea.
Yaani sana. Uko kweli nyumbani hivi? Mara nimekuta zaidi ya mara mbili. Mara ya mwisho nimeenda kutokea kwenye nyumba hiyo. Nimekutana na huyo mbaba kama mwanajeshi.
Nishakuzoea. Yaani ni mvivu, mvivu, mvivu.
Maswali yake sasa. Kama mwanajeshi hivi.
Tuachane nayo. Mzigo wangu umeleta. Wow. Unaleta mpaka hizi?
Ndio.
Kuna rafiki yangu anazipenda. Mdada mmoja yuko hapa nyumba ya mbele hapa, ni jirani yangu, anazitaka tayari.
Mtafute sasa.
Yuko pale chumba jirani. Ngoja nimpigie simu.
Namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Yaani Sandra ana kera. Sijui kwa nini anapenda kuzima simu.
Nipigie tena, labda ni mtandao.
Sijui ana shida gani? Hapatikani.
Samahani, namba unayopiga haipatikani.
Hivi baba, huyu Sandra ile jiji kalijua jua vipi? Maana tumezunguka kote mpaka kule kwa wale ndugu zetu, hayupo. Tumetoka hapo tumezunguka kwa wale marafiki zake wote tunawajua sisi, nako hayupo. Hivi si aibu kweli waziwazi?
Kwa Sasa mimi ningeomba ukapumzike mama, na najua wewe si mgeni hapa. Chumba chochote ambacho utajisikia kupumzika, uko comfortable kupumzika, unaweza ukaenda kupumzika. Hayo mambo mengine yote tutaongea asubuhi.
Baba, nadhani basi nitaongeza kulala basi mwanangu, eh? Ila Sandra amejua kunitukanisha. Tena amejua haswa. Wenzi wanaitafuta ndoa, yeye anaibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Tena hata hajionei huruma. Amejua kunitukanisha isee. Wewe baba usijali. Wewe kapumzike tu. Mimi nitapumzika muda sio mrefu. Wewe nenda tukalale baba. Sawa?
Sawa mama. Usikume mama.
Sawa sawa. Marehemu dada yangu angekuwepo, angekumbana na hii aibu. Haya.
Inawezekana kabisa mama ameamini nilichomwambia. Imebaki kazi ya kuhakikisha anasahau kila kitu kuhusu Sandra.
Huyu si ni mume wa Sandra huyu? Ya, ndo yeye. Habari yako Shemu?
Shemu. Shemu tena. Hii ni lazima itakuwa inahusu Sandra. Kiukweli nimechoka Kuulizwa kuhusu yeye na kusikia habari zake. Salama, habari yako?
Sorry. Naitwa Sara, ni jirani yako, lakini pia ni rafiki yake na mke wako Sandra.
Nafurahi kukufahamu Sara.
Okay. Mi pia nashukuru. Sandra vipi? Maana naona simpati kwenye simu. Okay. Msalimie, lakini pia mwambie nina mzigo wake.
Well, salamu zimefika. Na anyway, it's okay. Ujumbe umefika, nitamfikishia salamu zake. Karibu sana.
Asante.
Sarah, right?
Yeah.
Okay. Nice to meet you, Sarah. Fine, Sarah.
Okay.
Nimechoka. I'm so sick and tired.
Kuna watu bwana, ukiwakopesha biashara yani wanakuchukulia kama umerosti. Kama huyu dada nimempa vitu vyangu, nimempa kilo safi kabisa, nimempa masinia, mabeseni, lakini kwenye simu hapatikani, nyumbani hayupo. Mademu wa kishua hawa tabu sana, mademu wa kishua hawafai sana.
Wewe ni nani? Na kwa nini uko hapa? Na mbona unapiga kelele? Hujui kama hii ni nyumba ya mtu na ni sehemu ya kupumzika?
Blaza, kwanza samahani, habari yako? Pili, mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, nakopesha vitu vidogo vidogo. Mlimbwende mmoja hivi, dada mmoja mweupe kama manga. Huyu dada nimemkopesha masinia mawili, mabeseni mawili, kila nikimpigia simu simpati. Sasa nimekuja hapa nyumbani kwake, nimekuja chukua hela yangu.
Huyo unayemzungumzia ni mke wangu. Hajawahi kuniambia kama amekopa. But anyway, unadai shilingi ngapi?
Mimi nadai kama shilingi 20,000.
Namba yako.
Namba hii hapa. Haya ndio mambo, huu ndio uzungu bwana. Ah, uone bwana uzungu. Haya ndio mambo tulikuwa tunataka. Nashukuru sana kaka. Nashukuru sana.
Hey, iwe mwanzo na mwisho kumuita mke wangu mlimbwende, na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa ndani.
Sabani bwana mkubwa, mimi sikutegemea bwana kama nitakukwaza bwana. Maneno yetu ya mtaani tu haya kakaangu bwana, yasikukwaze sana. Usichukulie kama mambo ya kiuni bwana. Samani sana bwana. Baada nimepata changu sirudii tena wala sifanyaje.